Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni maridhawa na ni maridadi na ni vitu ambavyo si vya kutilia mashaka, basi ni vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameonekana ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akipenda sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akipata sifa nyingi sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So ni kama vile Diamond Platnumz anazidi kuwageia watu wengi ujasiri wa kuweza kusubutu, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba anything can happen, anything happen, anything can happen, anything is unaweza ukafanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wengi huwa wanasotaga sana katika mziki na watu wengi wameshindwa sana kupata mafanikio kutoka katika mziki, lakini kutokana na role model wao Diamond Platnumz, vile vitu ambavyo amekuwa akifanya, vile vitu ambavyo ni impossible na vikawa possible, basi watu wengi wamekuwa wakiiga sana na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kama Diamond Platnumz angeweza kufanya vitu vikubwa sana na angeweza kuvunja rekodi mbalimbali Afrika, basi kitu hicho hapo mtu yoyote basi angeamini hata yeye pia angeweza kufanya, kwa sababu kila mmoja anaamini ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipambania kombe lake kwa muda mrefu, na Diamond Platnumz sio mtu wa kukata tamaa kama vile ambavyo wewe unaweza ukathinki. So Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye kama yeye akiamuaga basi kupambaniaga kitu na akaamua basi kuhakikisha kama kitu fulani lazima kiwe hivi, basi angeweza kuhakikisha. Na kitu hicho hapo yeye anachokifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi ni lazima kiende sawa, lakini pia lazima kiwe na arrangement nzuri, lakini pia lazima kiwe na budget nzuri. So vitu hivyo hapo ndio vitu ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz, ambapo hata Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata ujasiri mkubwa sana kwa kumuona mtu ambaye alikuwa naye karibu, mtu kama Diamond Platnumz kuendelea kufanya vitu vikubwa sana, lakini hatimaye pia kuonekana matunda yake. So anahisi kabisa kitu kama kile pale kuweza kuhappen kwake, basi hata yeye pia one day ingekuja kuhappen, kwa sababu Mungu ni wa kwetu sote. So Mwenyezi Mungu hawezi kubagua kwamba akampa Diamond Platnumz akamwacha Tanasha Donna Oketch, bali kitu ambacho kinatokea ni kuhakikisha tu kwamba kila mmoja anaweza kufanya kazi kwa bidii na kila mmoja huweza kujikuna pale ambapo yeye anaweza akafikisha mkono wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho cha kuzingatia na ni kitu ambacho ni cha kuto kukata tamaa, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa hawakati tamaa kwa kitu chochote kile ambacho kimekuwa kikimtokea katika maisha yake, bali yeye aliendelea kusonga mbele na kuhakikisha kwamba maisha yake yanaendelea kwenda. Ni kama vile yani Diamond Platnumz anaendelea kumpa ujasiri Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa everything is possible under this world, na kila mtu amekuwa akiamini hilo, na Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akiamini hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi pia step ambayo ameweza kupiga Tanasha Donna Oketch si haba wala sio kitu cha kubezwa sana, ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa, kwa sababu vitu kama vile havijatokea from nowhere, but Tanasha Donna Oketch ameweza kujipinda na kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu ambacho kinamsaidia yeye kuweza kukuza mziki wake, lakini pia kinamsaidia kuweza kuhandle maisha yake, na Tanasha Donna Oketch ndo mtu ambaye amekuwa akionekana akifanya vitu kama hivyo hapo. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaojitambua sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa majasiri sana kwa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, na pia Diamond Platnumz ameweza kumfanyia vitu fulani hivi ambavyo vya kiroho mbaya, na vitu vile pale ndio vitu ambavyo vimeweza kumgea credit kubwa sana na vimeweza kumgea ujasiri mkubwa sana na confidence nyingi sana Tanasha Donna Oketch, na akiamini kwamba anaweza kufanya kila kitu bila ya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch sio kesi wala sio tatizo sana katika swala la kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, kwa sababu nyimbo ile pale tunaona ni jinsi gani ambavyo imekuwa nzuri, lakini pia imekuwa moja kati ya favorite song kwa watu wengi sana. So kila mmoja angeweza tu kutomlaumu Tanasha Donna Oketch kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa Cha kuvutia sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimcredit sana Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angeweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho kingemvutia kila mtu na kila mtu angeweza kusema just it's like wow, Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful, she is very msichana ambaye amekuwa akieleweka sana na smart girl, lakini pia creative girl. So mtu kama huyo hapa akimpenda Diamond Platnumz au akiwa anamsupport Diamond Platnumz, basi humgea credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia hupata credit kubwa sana pia. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akisifia live kabisa nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide Waah, na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikileta furaha, kimekuwa kikileta taswira nzuri sana katika situation tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumute na hakuna mtu yote ambaye angeweza kumforce wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kumlazimisha kufanya chochote, bali ni yeye mwenyewe maamuzi yake na ile love na ile respect ambayo amekuwa akimuonyeshia Diamond Platnumz, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakikizingatia sana na wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli inatakiwa wapewe credit zao, lakini pia wanatakiwa wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua ni kila mmoja angeweza kufanya chochote, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na kila kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikistahiki sifa. So bwana Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye siku zote huwa hanaga hiana kabisa katika swala la kumpa mtu credit au katika swala la kuweza kumpongeza mtu. Ndio maana Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akimfaa mtu yoyote yule, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana yeye kama yeye amekuwa akifanya kila kitu ambacho kikionekana kikiwa sawia, basi angeweza kukifanya katika situation yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimzingatia sana Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye hanaga hiana, angeweza kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa nyimbo nzuri aliyoifanya, kwa sababu kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch yupo right, yupo sahihi kabisa. Kusema kabisa nyimbo ambayo ameifanya Diamond Platnumz ni bonge moja la nyimbo, ni nyimbo ambayo ni nzuri sana, ni nyimbo ambayo inavutia, ni nyimbo ambayo ina kila kitu, nyimbo ambayo kusema za ukweli hata kama ni wewe ungekuwa hauipendi, lakini ungeweza kuipenda tu kutokana na vile ambavyo ipo. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa, kila mtu ataweza kuelewa na kila mmoja pindi tu atakapoona basi naye ataweza kuchangia chochote kitu na ataweza kusema chochote ambacho mtaweza kupata mwafaka katika kitu ambacho mmekuwa ukithinki. Lakini pia bwana, nikwambie tu kwamba ama nikusihi tu kwamba usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kuminya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.